Ndio.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu na wanyama na mwanadamu na wanyama na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi ndimi Bwana.
Naam.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo.
Naam.
Nami nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri.
Ndio. Naam. Ndio. Nami nitakapoiona ile damu, nitakapoiona ile damu, nitakapopita hapo, itakuwa ni ishara ya kwamba hawa hawatakiwi kuguswa. Haleluya. Itakuwa ishara kwamba hawa hawatakiwi kuguswa. Ibada zikupe kujua ile damu itapakwaje sawa sawa, kwa sababu unahitaji alama ya kwamba hutakiwi kuguswa. Wako watu ambao waliishi katika kanuni hiyo, hawakuguswa, hawakuguswa. Tumeishi kidogo katika kanuni hizo, tumeishi kidogo katika kanuni hizo. Maisha mengi na siku nyingi zinapita, hatuguswi, hatuguswi. Na hata tukiguswa kwa nadra, huo ugonjwa unahangaika kwenye miili, unahangaika kwenye miili, haukai ulivyokuwa ukikaa, haukai unavyokaa kwa waovu, kwa sababu waovu ni kawaida miaka miwili mitatu, miezi miwili mitatu kulala hospitali, kulala ndani. Lakini sisi kwa nadra, kwa sababu ya alama ya damu ambayo tumekaa kujua Mungu, mwanadamu alipoumbwa hakuumbwa na masumbufu haya, hakuumbwa na magonjwa haya, hakuumbwa na udhaifu huu, hakuumbwa na unyonge huu, hakuumbwa na huzuni hii, hakuumbwa na mahangaiko haya, hakuumbwa na unyonge huu na udhaifu huu. Mwanadamu alipoumbwa aliumbwa akiwa kamili. Hakuwa na fedha lakini alikuwa na thamani. Hakuwa na nyumba lakini alikuwa na thamani. Hakuwa na gari lakini alikuwa na thamani. Nilikuwa najaribu kuangalia, kujaribu kuandika posti kwenye Facebook na YouTube, kuendelea kuambia wanadamu na kuwakumbusha kwamba mimi inawezekana nitakuwa ni mhubiri ambaye sitakuwa na kundi kubwa la watu, lakini nitaheshimika kuliko walio na kundi kubwa la watu pamoja na walio na makundi makubwa ya watu. Inawezekana nikawa mwanadamu ambaye sitakuwa na fedha nyingi, lakini nitaheshimika kuliko walio na fedha nyingi, na walio na fedha nyingi nao wataniheshimu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nataka nimuishi mwanadamu aliyeumbwa mwanzoni. Haleluya. Ndio maana nimekwambia mimi sina ninachotafuta kwa ajili yangu binafsi. Kila ninachotafuta natafuta nimfikie mtu mwingine. Na ndio maana nisipomfikia najua mimi mwenyewe nitajifikia, na walio karibu na mimi nitawafikia. Lakini mimi nitataka uishi maisha ya mwanadamu wa kwanza. Hakuwa na fedha lakini alikuwa na thamani. Na hata ukiangalia waliofuata baadaye, wale ambao walau walianza kuishi na kuonekana, yani mpaka mtu akiangalia anasema jamaa itakuwa hata kufa huyo. Yaani ziko namna niliyosema za milele, ziko namna ambazo zikikutokea zikaendelea kwenye maisha yako, Watu wanaanza kusema hivi, hawa wanaweza kaja, huyu anaweza kuja kufa huyu, sidhani kama atakuja kufa. Unajua kuna watu walikufa, lakini unaweza usiamini walikufa kufaje. Walikufa kufaje kulingana na maisha haya walioyaishi. Akina Danieli, akina Shadraka, Meshaki wamepita kwenye moto uliochochewa mara 7, hawajafa. Hebu fikiria kilichowaua.